Akaniambia leo nitakufundisha kinga ambayo mtu akikuroga kuone. Na huenda akitaka kulazimisha kukuroga anaambiwa haupo, umekufa.
Karibu sana mtazamaji wa Bin Laden TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa Maalim kwa ajili ya kuendelea kupata madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo nipo naye tena hapa kwa ajili ya kuendelea pale tulipoishia. Cha msingi usiondoke mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki hapa, na leo yeye binafsi ndo atatuambia ametuandalia nini, kwa sababu ni muda mrefu kidogo tujaonana naye, lakini amerudi na tupo naye hapa leo. Maalim, asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam.
Alhamdulillah.
Vipi maendeleo?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa sababu Allah yeye ametujalia tunaendelea vizuri na mambo yanaenda vizuri na kwa rehema zake tunapumua.
Sawa ndugu yangu. Sasa leo tumekuja hapa lakini tunatamani zaidi kusikia kutoka kwako, labda kuna kitu gani ambacho umetuandalia kwa ajili ya darasa la leo. Karibu sana.
Asante sana. Leo nitakuelezeni kitu kimoja. Kuna siku moja kuna kijana mmoja alikuja pale ofisini kwetu. Alikuwa ananiambia, "Shekhe, mimi nataka nijue katika huu ulimwengu hivi kweli kuna kinga ambayo mtu akikufanya chochote hawezi?" Nikamwambia ipo. Nikampa story moja. Nikamwambia siku moja sisi tulienda kwa bibi mmoja Ngende. Kuna sehemu moja inaitwa Ngende, ushakupasikia? Tulitoka hapa tulienda kutafuta dawa. Kuna dawa fulani nilikuwa kuna mgonjwa alikuja. Yule mgonjwa aliyekuja pale kutibiwa alikuwa hana kimvuli. Yaani kivuli chake kimetoka. Unaelewa? Yaani ina maana kwamba alikuja mgonjwa ofisini kwa ajili ya kufanyiwa tiba. Ile yule mgonjwa anasema nimehangaika kwa waganga wengi sana sikupona. Sawa sawa. Sasa yule mgonjwa baada ya kumpima ikaonekana kwamba alikuwa anatibiwa na watu. Lakini katika kutibiwa kwake kivuli yeye hana. Sasa mimi nilipolala, nilipoamka kuna sehemu moja nikaelekezwa niende Morogoro ndani ndani huko. Kufika kule nikakutana na bibi akanambia karibu, wewe ndo Bin Laden? Niambia ndo mimi. Akanambia nilipata ujumbe wako tangia jana. Unaelewa vizuri? Yaani kwamba nilipata ujumbe wako kwamba wewe unakuja tangia jana usiku. Nilifika kwa yule bibi nikamwambia mimi nimekuja na shida. Ilikuwa zamani sana. Akanambia anajua chochote unachotaka kusema najua, kuna wewe, kuna walimu wako walikuja. Nikamuuliza walimu wangu, akanambia wewe una viumbe wengi na wakubwa na wana nguvu walikuja hapa, walikuwa wananiambia kuna mtu wetu atakuja anataka kitu tumuelekeze. Sasa nilifika kwa yule bibi akanambia wewe una walimu wengi sana, lakini katika hao walimu uliokuwa nao wapo walimu ambao wa hatari sana. Nikakaa naye muda mrefu, baadaye akaniambia vitu vingi. Akaniambia leo nitakufundisha kinga ambayo mtu akikuroga kuone. Na huenda akitaka kulazimisha kukuroga anaambiwa haupo, umekufa. Sasa wewe Januari hapo mtu anataka kukudhuru, Allah akuepushe. Kutaka kukudhuru sasa ameenda labda kwa mchawi au mganga, yani akudhuru kwa kukuroga. Anaambiwa na ule mganga, kuna waganga fulani wa kahina. Kahina ni mganga ambaye anapandisha mashetani. Akipandisha ataambiwa na ule shetani, shetani atamwambia huyo anataka kumroga ameshakufa. Kipindi hiko unafanya mambo yako vizuri kabisa. Sasa tulipoenda yule bibi akaniambia hii kinga ikitokea mtu anadhurika na chochote hawezi kukuona, na akitaka kukuroga basi atakukuta umekufa. Kwa hiyo katika ulimwengu ipo kinga, zipo kinga za aina tatu. Akaniambia kuna watu wanachanjana chale zile chale ikitokea mtu anataka kukutibu kwa ajili ya chale itakusaidia, lakini chale, kinga ya chale yoyote ile katika ulimwengu ina expire, inakuwa mtu akitaka kuroga na kuroga na anakuona vizuri sana. Sawa sawa. Yule bibi ambaye alikuwa ananielekeza vile ni bibi ambaye alikuwa ni mkongwe sana. Bahati mbaya mpaka leo hii ameshakufaga. Yaani ni mzee ambaye alikuwa anajua sana vitu sana. Akanambia kuna kinga nyingine, mtu natengenezwa kaburi, Sheikh. Umeelewa? Natengenezwa kaburi kama kaburi, watu wanakusomea kila kitu. Kipindi hiko upo chini ya ile kaburi, wanakusomea kila kitu cha kukusomea, soma haya, soma kila kitu. Watu wanakulilia, wengine wanafanya wanalia kama makelele, wanalia kwa makelele, lakini sio kwa kulia kwa machozi. Wengine wanakuwa wanaendelea kama kuna shughuli kabisa, tayari mtu ameshakufa. Sawa sawa. Lile shekhe, ile kinga ni kinga ambayo mnaweza mkaifanya siku 7 au 8, lakini ukitoka hapo shekhe, mtu yeyote kitakukudhuru hadi kwa chochote kile hawezi kukupata. Lakini kuna kinga nyingine ya sampuli nyingine, ndio zile kinga ambazo mtu labda anakuwa anafanya kitu, watu wabaya wanakuwa wanamlengea, wanataka kumdhuru. Sasa kuna ile hali mtu anataka kukudhuru, akitaka kukupiga labda hata panga, kinalia chuma katika mwili.
Umeelewa vizuri sana? Sasa kinalia chuma, yani mtu anakupiga panga inalia chuma katika mwili wako. Sasa lakini kinga ambayo mimi nilikuwa naisikiliza kwa makini na ambayo naipenda sana, hiyo hali mtu akitaka kukudhuru anakuona umeshakufa. Umeelewa? Sasa yule bibi akanipeleka tena sehemu nyingine. Kwa hiyo ni bibi ambaye nilikaa naye, alinigia dawa moja pia siku ile ile akanipa dawa. Ile dawa ilikuwa ya kuwaona misukule. Tumekuja kwenye kinga, akaniambia kinga zipo za aina nyingi, lakini leo nitakupa kinga nyingine, nitakufundisha kinga ya mtu ambaye hakiwa anataka kukuroga kwanza akuone. Sawa sawa, anakuta umeshakufa. Lakini pia leo nitakupa mbinu ya kuwaona misukule. Umeelewa? Sasa yule bibi kipindi anaelezea elezea, tulikuwa tumekaa baadaye, sasa tulikuwa tumekaa muda mrefu sana. Tukapumzika. Baada ya kupumzika siku ya pili ndo akanipeleka sasa, akaniambia hata mimi mjukuu wangu na umri mrefu sana. Akawa ananiambia leo nitakuonesha pia watu ambao ndugu zako. Aliponiambia ndugu zangu, nikaona ndugu zangu huku mimi nina ndugu kweli. Akaniambia nitakuonesha watu ambao mpaka leo wanaishi. Nikamwambia watu gani? Akaniambia paka mafuta haya. Ile mafuta mimi niliondoka nayo mpaka leo. Hata wewe ukitaka nitakupakaza. Ila huo usiku utakavyoviona ni siri yako. Sawa sawa. Ile mafuta baada ya kuyapaka, tulikuwa tunapaka, nakumbuka tunapaka jicho moja. Haupaki hivi na hivi. Unapaka jicho moja, huku jicho moja uko umefunga. Akaniambia sasa tayari fumba yote macho. Baada ya kufumba macho tukatokea mashambani. Yaani yeye alikuwa na sehemu moja ilikuwa kama kichochoro, tukapita ndani chini ya miti tukapita. Akaniambia sawa ndo ndugu zako, fumbua macho. Muda nafumbua macho hivi nikakutana na shamba zima limejaa misukule. Nikamwambia hawa misukule inakuwaje mpaka inakuwa misukule? Ananiambia hawa ni watu ambao kuna misukule ya aina nyingi sana. Lakini leo lengo ni kuonesha kinga, sio kukuonesha misukule. Yaani nimekuonesha kinga ya kuwaona hawa. Yaani kwa hiyo kuna kinga sampuli nyingi katika ulimwengu. Ananiambia hii kinga ya kwanza leo paka utawaona hawa, ila wao hawakuoni. Hiyo pia ni kinga ambayo unaweza ukamuona mbaya wako, lakini wewe mbaya wako hakuoni wewe. Tukaanza kuwaona wale misukule. Baada ya kuona misukule, shekhe, kuna binadamu katika ulimwengu wanafanya vitu vibaya sana. Msukule ni mtu ambaye alikuwa anaishi maisha mazuri, baadaye wanga wakamchukua kichawi, ndugu zake wanajua amekufa, ila yeye bado anatumikishia watu kichawi. Sawa sawa shekhe, wale mabwana baada ya kuwaona wale wengine walikuwa wanakula unga, ndio chakula chao. Unga mkavu, sio unga labda una mboga, hapana. Walikuwa wanakula unga shekhe. Ni watu ambao wana makucha marefu, kila mtu ana makucha, tena makucha ambayo hayakatwi. Shekhe, ile siku sikulala. Siku karibuni mbili nzima sijalala. Nilikuwa nafikiria inakuwaje mpaka watu wanakuwa sampuli hii. Kwa hiyo duniani kuna siri nyingi sana. Lakini bibi akaanza, kwa sababu ni bibi ambaye mpaka leo hii kuna muda namkumbukaga kwa vitu vyake ambao tayari ameshanielekezaga vitu vikubwa. Ile bibi kila siku yeye huwa anavaa, ana tabia ya kuvaa kaniki chini nyeusi, juu anavaa kaniki nyekundu, lakini katika shingo yake anavaa simbi. Unazijua? Simbi ni madude fulani yapo baharini pale, inaitwa simbi. Zile zina siri kubwa nazo. Kwa hiyo hiyo ni kinga ambayo mtu akiifanya katika ulimwengu ndio kinga ambaye anakukuta wewe umekufa. Sasa kwa leo somo langu sitakuendelea sana na story za huyo bibi, lakini inshallah siku nikipata muda mzuri nitaelezea kuhusu huyo bibi. Ila lengo, hii kinga ni kinga ambayo ukikingwa wewe binadamu hakuna mtu anaweza kukudhuru. Na mtu akitaka kusema mimi nataka nikuharibie maisha yako wewe, yeye ndio ataharibikiwa kwa maisha yake. Kwa hiyo hii ndio kinga ambayo mtu akikukinga hauwezi kuona mbaya yoyote na kudhuru. Kwa sababu lengo la elimu ambazo mimi natoa ufanye mwenyewe au nifanye mimi. Yaani sio lazima nifanye, yaani hata yeye pia unaweza kukuelekeza ukafanya. Lakini elimu ya tibi vizuri zaidi afanye mtu anayejua, mwenye asili ya tiba.
Mtazamaji wa Bin Laden TV, bila shaka kuna kitu ambacho utakuwa umekipata hapo. Ni kwa uchache sana, lakini zipo kinga tofauti tofauti. Unajua binadamu bwana, tuna vitu vingi sana tunapitia huko kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kwamba hata unapotembea upo vizuri katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna kitu hapo umekipata, kama utapata muda hakikisha na wewe unajiweka vizuri ili mambo yaendelee kuwa sawa. Usiondoke hapo, endelea kuona Bin Laden TV, hakika utajifunza mengi sana. Nyuma ya kamera ni SSB Graphics. Mimi naitwa Januari bwana. See you until next time.